Mzee huyo alikunywa chai kwa mara nyingine tena. Safari hiyo akasindikiza na vibumunda. Akatafuna, akameza, kisha akaendelea kusema, kuna siri kubwa katika familia ile. Hivi hamjiulizi kwa nini mzee Abacha ameamua kumkimbia mkewe na mwanaye? Mbali na mzee Abacha, hamuoni ndugu nao walipuuzia jambo hilo? Endapo mtayatafakari maswali haya, basi mtaacha kufanya mnachofikiria juu ya Bingo. Umetuacha njia panda mzee, tafadhali tuambie ukweli ili tujue. Aliongea kijana mmoja. Punde si punde kijana wa pili akasema, habari tuliyoisikia ni kwamba mzee Abacha aliamua kumtekeleza mkewe baada ya kuona ugonjwa alionao hatopona kamwe. Siyo kweli, mzee Ndelo alikataa jambo hilo. Nyinyi bado vijana wadogo, hamjui chochote na kinachowaponza ni kujifanya mnajua kila kitu. Kiujumla, hamtaki kukaa na wazee ili mfahamishwe mambo msiyoyajua. Mimi mzee nayajua mwanzo mpaka mwisho matatizo aliyonayo mama Bingo. Yeye anaitwa Sea, ndiyo jina lake halisi. Baada ya kuolewa na Abacha, walikaa kwa kipindi kirefu pasipo kupata mtoto. Jambo hilo Abacha hakufurahishwa nalo, hali iliyopelekea amani kati yao kutoweka kabisa. Aliongeza kusema mzee Ndelo. Maneno hayo aliyaongea kwa msisitizo mkubwa. Akapasha koo kwa chai ya tangawizi iliyokuwa inanogesha zogo kijiweni hapo. Punde si punde akaendelea kuelezea kisa hicho cha miaka mingi iliyopita. Enzi hizo ya ujana baina ya Sea ambaye ni mama Bingo pamoja na Abacha baba yake Bingo. Ndoa ilikuwa ndoano kwa Sea mara tu alipojikuta hana uwezo wa kuzaa, yaani kuwa mgumba. Jambo hilo lilipelekea ndoa yao kuzaa migogoro ya hapa na pale, ingawaje kwa mara kadhaa mzee Ndelo aliingilia kati kuitatua. Siku moja Sea aliamua kufunga safari kuelekea nyumbani kwao kuomba mawazo kipi afanye ili aweze kuimarisha ndoa yake ambayo ilionekana kujaa migogoro. Ni heri umekuja binti yangu, nafikiri tatizo lako litakwisha haraka iwezekanavyo. Jabal, baba yake Sea, aliongea baada ya binti yake kumweleza shida yake. Nisaidie baba yangu, nipo katika wakati mgumu mimi, alisema Sea kwa sauti iliyoambatana na kilio. Nimeshakwambia ondoa hofu, mizimu ya ukoo itakusaidia mwanangu. Mzee Jabal akaendelea kumtoa wasiwasi binti yake, kisha akamshika mkono wakaelekea kwenye mti mkubwa wa tambiko, mti wenye mizimu ya ukoo wao, mizimu ambayo ukielezea shida mbalimbali basi hutatuliwa. Sea alielezea shida yake chini ya mti huo. Alipohitimisha, ghafla anga likabadilika, giza totoro likatanda mahali hapo, sambamba na miale ya radi pamoja na ngurumo nzito. Sea aliogopa sana kuona kitendo hicho, lakini baba yake alimtoa wasiwasi, ikiwa muda huo huo kicheko kizito kilisikika. Cheko la kutisha ambalo lilijirudia mara mbili mbili. Punde cheko hilo likatoweka, ikiwa muda huo huo mbele yake Sea kikatokea kibuyu kidogo kilichopangwa shanga mbalimbali. Sea, chukua kibuyu hicho! Sauti nzito ya kiume inasikika kwa mbali ikamwambia Sea. Kwa hofu na woga, Sea akakichukua. Mara baada ya kukiweka mkononi, vicheko vya ajabu vikasikika kwa mara nyingine tena, na punde vikapotea. Kisha sauti ile ile ikaendelea kusema, Sea, Ndani ya kibuyu hicho kuna damu. Ondoka nacho mpaka nyumbani kwako. Hakikisha hakidondoki chini wala kuonwa na mtu yoyote yule. Ifikapo saa 8 usiku, kunywa damu hiyo iliyomo ndani ya kibuyu hicho. Hali yoyote itakayokutokea kubaliana nayo. Vile vile hupaswi kupinga pindi utakapohitajika kufanya jambo fulani. Sawa? Kisha Sea akaitikia sawa. Aliitikia sawa kwa woga. Wakati huo huo sauti hiyo ilitoweka. Mwanga uliokuwa umefichwa ukarejea, ikiwa ile miale ya radi na ngurumo nazo zikatoweka. Hali ikawa kama hapo awali. Baada ya hayo, Sea aliambatana na baba yake kutoka pale kwenye mti ya mizimu ya ukoo wao, mizimu ya Abdi. Hatua kadhaa mbele waliagana. Mzee Jabal alirejea nyumbani kwake, akiwa Sea naye alirejea nyumbani kwake kijiji cha pili. Alitembea kwa madaha huku matumaini ya kupata kile alichohitaji yalimjaa tele. Ule muda ulipowadia, aliamka na kufanya vile mizimu ilivyomwambia. Wakati huo mumewe akiwa yupo katika dimbwi zito la usingizi kiasi kwamba hakujua ni kitu gani ambacho mkewe anakifanya usiku huo. Baada ya kuinywa damu ile, ghafla tumbo likaanza kumuuma, hali ambayo ilidumu kwa takribani dakika 15. Alihangaika akigugumia maumivu. Punde si punde akadondoka chini kisha kupoteza fahamu. Akiwa katika hali hiyo, alistaajabu yupo katika ulimwengu mwingine. Wakati huo zilisikika sauti za nafsi zikilalama. Sauti hizo za ajabu zilimstua Sea. Wakati huo huo, punde si punde ulitokea mwanga mkali, mwanga ambao haukudumu sana, ukatoweka. Kisha ikatokea barabara ndefu ambayo pembeni ilipambwa mafuvu. Sea alipigwa na taharuki ya kujikuta yupo katikati ya ulimwengu mwingine. Hofu zaidi ikamjaa baada ya kusikia sauti za nyimbo zikiimba kwa kumkaribisha Tropea. Ni sauti ambayo ilipenya vyema masikioni mwake. Sea, Sea, karibu katika himaya ya mizimu ya Abdi. Amini tatizo lako limekwisha endapo kama utakubaliana na matakwa yetu. Wakati hofu ikiendelea kumtanda Sea, ghafla alisikia sauti ikimwambia maneno haya. Sauti hiyo ilikuwa ya Sultan wa mji ule wa Tropea, mji ambao wakazi wake ni wafupi, japo binadamu wa kawaida hufika huko kwa shida zao mbalimbali, mfano mwenye shida kama ya Sea au utajiri. Matakwa? Matakwa gani hayo? Wewe ni nani? Aliuliza Sea kwa sauti ya woga, kwa sababu sauti hiyo iliyoishia ilimwogopesha sana, na kulingana na namna ilivyokuwa ikisikika. Sea, ilisema sauti hiyo huku ikijirudia mara mbili mbili. Punde nguvu za ajabu ikamvaa. Nguvu hiyo ikamwongoza Sea kwenye hiyo barabara iliyopambwa mafuvu. Kitendo hicho kilimfanya Sea kupiga mayowe ya kuogopa, lakini mayowe yake hayakuweza kufua dafu. Zaidi ya muda mchache baadaye alijikuta yuko chumbani. Chumba ambacho kilionekana cha ajabu kabisa, kilipambwa mapambo mbalimbali sambamba na kunukia marashi kuwahi kutokea duniani. Sea akapagawishwa na mambo hayo. Wakati huo huo, mlango wa chumba hicho ulifunguliwa, kisha kikaingia kiumbe cha ajabu. Kiumbe huyo alionekana sio binadamu wa kawaida. Alikuwa na kichwa chenye mapembe, mwili mkubwa, huku sehemu mbalimbali za mwili wake yakionekana magamba ya nyoka, tena yaliyoning'inia ning'inia. Mbali na hayo, Mtu huyo meno yake yalionyesha ni meno ya dhahabu, lakini vile vile masikio yake yalikuwa yamepanda juu kidogo, macho yake yalikuwa na rangi ya bluu. Katika paji la uso la kiumbe huyo wa kutisha zilionekana namba 666.
Karibu Sea. Mimi ndiyo mtu pekee nitakaye kutatulia tatizo lako,
alisema kiumbe huyo huku akizidi kumsogelea Sea pale kitandani. Sea hakusema neno lolote, bado moyoni akiona woga wa jambo hilo ambalo lilimpelekea kukataa kile ambacho kiumbe wa ajabu alichodhamiria kukifanya juu yake.
Sea, siku nzima umehitimisha, na hii ni siku ya pili tangu uingie Tropea. Tambua una muda mchache sana kuendelea kuwa huku, sababu duniani umeacha mwili wako na upo katika harakati za kuzikwa. Endapo kama hutowahi mapema, basi habari yako itakuwa imefika kikomo.
Kwa jazba kiumbe huyo aliongea. Maneno hayo yalimshtua Sea, akataharuki kujigundua kuwa yupo katika hali ya nafsi. Wakati alipokuwa ameshikwa na bumbuwazi, ghafla mbele yake ukutani ukatokea mwanga mfano wa TV. Katika mwanga huo akaonyeshwa kinachoendelea duniani. Ndipo Sea akapata kuona namna ndugu wanavyomlilia, umati wa watu ukiwa umehudhuria msiba wake, lakini pia alipata kuona mwili wake ukiwa katika harakati za kuhitimisha maandalizi ili ukazikwe. Hakika alijihisi kuchanganyikiwa, ili hali muda huo kiumbe huyo wa ajabu alimfuata kitandani akamsogelea, ikiwa akakumbuka agizo aliloambiwa kabla hajafika mahali hapo. Maneno yale yalijirudia kichwani kwake. Mara baada ya kuyakumbuka alitulia akisubiri kiumbe huyo atamfanya nini. Kilichofuata hapo ni tendo la ndoa. Ilikuwa ni kisa kifupi mzee Ndole alichokuwa akiwasimulia vijana wake pale kijiweni, kisa ambacho kiliwaacha midomo wazi vijana hao. Sasa mzee, lakini bado hatujaona sababu inayotufanya tusimsaidie kijana mwenzetu, alisema kijana mmoja. Mzee Ndole alishusha pumzi huku akionekana kutaka kusema jambo, lakini kabla hajasema chochote, kijana wa pili aliongeza kusema, na je, hayo mambo ya Tropea umeyajuaje? Au na wewe ulikuwa huko? Naam kabisa, maswali yenu mazuri, alisema. Kisha akaendelea kusimulia kisa hicho cha kusisimua, kisa kifupi kilichomhusu Mama Bingo. Mara baada ya kumalizika kwa tendo hilo, tayari upande wa pili duniani kila kitu kilikuwa kimeshakamilika na mwili wa Sea ulikuwa tayari ukipelekwa kuzikwa. Lakini kabla haujafikishwa kaburini, ghafla Sea akawa amekohoa. Ni jambo ambalo liliwashangaza watu wengi. Kwa maana hiyo, Sea tayari alikuwa ameshatoka Tropea. Hivyo kitendo cha nafsi yake ikauvaa mwili wake kilimpelekea kuzinduka. Lakini endapo kama angelizidi kukataa kufanya jambo lile, basi Sea angelikuwa bado yuko Tropea. Siku zilisonga, miezi ikasogea, hatimaye sasa Sea akapata ujauzito na akajifungua mtoto wa kiume ambaye ndiye Bingo. Mzee akaweka kituo kwanza, punde akaendelea kusema, Bingo sio damu ya mzee Abacha kama wengi wanavyodhania, bali Bingo ni mtoto wa Sultan wa Tropea, mmiliki wa ngome ya mizimu ya Abdi.
Na ndo maana kijana yule begani ana muhuri. Muhuri ule una maana kubwa sana, ingawa anaishi nao pasipo kujua. Ni vile vile kuhusu mimi kufahamu hayo ni sababu nilikuwa na ukaribu na Mama Bingo, hivyo aliniambia yote yaliyotokea huko. Sea hakunificha kitu, na magonjwa hayo anayoumwa ni shauri ya kukaidi masharti aliyopewa huko Tropea. Pindi alipokuja huko aliambiwa mtoto atakayezaliwa arudi tena Tropea, lakini Sea hakufanya hivyo, kitendo ambacho kilimpelekea kupigwa na pigo la magonjwa yasiyopona. Maradhi hayo shauri ya kukaidi masharti au agizo kutoka Tropea, mji wa wafu. Alihitimisha Mzee Ndelo kwa kusimulia mkasa huo mfupi uliomhusu Mama Bingo. Baada ya kusema hayo, akawapa onyo vijana hao waliotaka kumsaidia Bingo. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.